Hey, mambo vipi? This is Insta Life ndani ya Dartaarifa and my name is Mimi Girl. Jamani, yani acha nisikitike kidogo. E bwana, hiki kitu exclusive kutoka kwa mbea mwenzetu Kamanda Mzee Mkavu. Yani ametutupia kitu cha baridi. Ebu ni nukuu kama Kamanda Mzee Mkavu alivyotuwekea mambo. Ameandika breaking news. Hii kutoka chanzo cha kuaminika kabisa, wenyewe wanaziita za ndani chumbani kabisa. Iko hivi: kisa cha dada yetu mdogo wangu mzuri mzuri kuto kuonekana kwenye kipindi chake cha habari za mastaa kinachorushwa kwenye television ya msanii wa Bongo Flava. Na tafsiri, dada ambaye anaonyesha katika television ya Bongo Flava. Television ya Bongo Flava siku zote tunayojua ni ya Wasafi TV ambayo ni ya Diamond Platnumz, na dada ambaye haonekani sasa hivi kwenye kipindi chake si mwingine bali ni Aliyah kwenye kipindi cha Refresh. Tuendelee. Kisa chake ni kikubwa mno. Dada mjamzito na mwenye bendi ni bosi wake. Kwa hiyo inasemekana kwamba dada huyo ni mjamzito na mwenye mjamzito huo ni bosi wake. Sijui bosi yupi, kuna mabosi wengi. Haya, tuendelee. Sasa dada alivyoona Chuchu yupo na bosi wake, na yeye akajikuta anaangukia kwenye mikono ya director wa video kwenye mabano aliyesepa. Hapa na tafsiri kidogo. Kwa hiyo dada huyu aliona wivu baada ya kuona Chuchu yupo na bosi wake. Kwa hiyo jamani, hapa tunavyoelewa kwamba kuna stories zilitrend kuhusiana na Zuchu na Diamond. Kwa hiyo sasa kama ni kweli dada huyu alikuwa na mahusiano na huyu bosi, kwa hiyo amemind kinachoendelea na Zuchu, akaamua aende kwa director wa video aliyesepa ambaye tunamjua ni Kenny. Pazito. Na habari zikamfikia bosi. Ikumbukwe kwamba director wa video amelipiza kisasi kwa sababu na yeye alitendwa. Hatari. Sasa unaambiwa bosi hajuagi kusamehe ikija kwenye masuala hayo, na anakuaga na kijiba cha roho balaa. Si ndo akaamua kumpumzisha kazi dada. Dada huyo, dada Aliyah ndo ambaye hatumuoni sasa katika Refresh inavyosemekana. Akachukua gari lile alompa kama zawadi ya juhudi zake za kazi. Tunakumbuka kwamba dada yetu Aliyah alipewa zawadi ya gari kwa yeye ni mtangazaji na mfanyakazi bora pale Wasafi TV. Haya, tunamalizia jamani. Na kugoma kumlipia kodi ya nyumba anayoishi. Kwa hiyo ina maana dada sasa hivi kodi halipiwi, bosi kanuna. Hatuna la kusema, hiyo ni nukuu tu kutoka kwa Kamanda Mzee Mkavu. Hivyo basi ukweli wote wanao wenyewe wahusika tutajaribu kuwatafuta ili waweze kutuelezea what's happened. That was the story in Insta Life and my name is Mimi Girl. Bye bye.